Asanteni sana.
Asante sana Bwana Riggy G, shughulikia wakulima wote wa mahindi, wote wa minazi, na hii pombe iangalie vizuri sana. Asante sana. Mazuri na maskini kama mimi na wengine pale wakafaidika. Mahali ambapo kidogo natofautiana na serikali yetu hii nzuri ni mahali tunapoendelea na mpango huu wa kushughulikia pombe haramu. Pombe haramu ni sawa, lakini ziangaliwe ni haramu kwa kiwango gani na uharamu wake uko katika kiwango gani, kwa sababu wapo watu pale nje ambao kazi zao zinategemea upikaji wa pombe. Pombe ambayo labda inapikwa kupitia mawele, kupitia mahindi, kupitia wisho wa mahindi, kupitia mtama. Hiyo ile pombe aina ile naamini kwangu mimi kwamba haina madhara kwa binadamu, isipokuwa wale ambao wanachukua na kutia sumu pale ndani, inafaa wajulikane na hatua zinazofaa zichukuliwe dhidi ya wale watu, kwa sababu tukiangalia kila mpishi wa ile pombe ana familia, anafanya yale ili kukidhi mahitaji ya ile familia. Lazima watoto wao watapata chakula, wapate malazi.
Well, I'm a Guy Thenye, Speaker, Bunge la Wananchi. I just want to give an opinion on the current economic conferences which are happening in different counties. I just want to urge our county governments not to waste public money on issues that cannot change people's lives. You find in interior parts of Kenya, women and young women, youths are still trading along the road. Those monies can be used to construct digital markets so that our people trade in good markets whereby lightning is provided. A 24 hours economy, that is what I'm insinuating. And for that reason, without seeking any anonymity, or rather, without, I'm unapologetic over that, they need to reorganize themselves and avoid these economic conferences. Let them do something which touch the life of wananchi. For instance, construction of the road. They liaise with the national government to ensure that road network is good in rural areas, such that fertilizers, those products from farms can get accessible to markets. They need to get markets for those farmers so that those more farmers do commercial farming to change their lives. Let us think on issues which are realistic and cannot consume a lot of funds. That is what I wanted to say. And again, just to add before I finish, public participation and civic education is very important. And they must ensure that opinion leaders, locals are engaged, fully engaged, to ensure that before they come with these fiscal activities, the people know this will aid in social auditing and also auditing by the Auditor General of the entire nation. Thank you.
Yes, my name is Peter Ekisa. I come from Busia. And I have two or three things to mention. The first one, I want to take a cue from the Speaker of Bunge la Mwananchi countrywide. There's this issue in education. You see, there are so many bursaries flying around. Unakuta Equity Bank is giving bursaries here and there, another bank here and there, KCB. The ward representative in the county assembly has his own program for bursaries. Governor akona program yake ya bursary, MP akona program yake ya bursary, and they are not talking. Kila mtu anapeana bursary yake. Kila mtu anapeana bursary yake huku na pale. Why don't we just come together, come up with for each sub-county or every ward a list of all the students in that particular area? Hawa watu sio wageni kwetu, tunawajua. So if we have one list organized under the office of the ward administrator, for instance, or the sub-county, it can be shared with the Ministry of Education so that hao wanachukua portion A, wengine wanachukua portion B, wengine wanachukua portion C, like that. You will find that the fee burden in that particular area is covered by everybody. Kuna wale watachukuliwa na Equity, kuna wale watachukuliwa na MP. Then at the end of the day, we'll save a lot of money because most of this bursary money inapotelea kwenye operations, inapotelea kwenye organizations. So unakuta watu wengi hawapati enough bursaries, watoto wetu hawasomi. So I am urging the Ministry of Education together with the counties to work together and all these politicians to come together, watengeneze list moja tu ambapo the same schools ni zao. If you all agree and put these monies together, you'll find that even the schools, the local schools will develop.
So my idea and what I'm urging our leaders to do is to come together and look at all these issues together. Kitu cha kwanza. Jambo la pili, the conferences going on in the counties, they are very good. Sikatai. Lakini from the time devolution started, every year tunakuwa na devolution conferences, every year tunakuwa na investment conferences. Are we taking stock of where we came from, where we are, ama we are just spending money? I have seen in counties watu wanatoka mpaka nje. I'm glad that the government is taking control of that. Humu humu ndani, we can have people from Makueni doing benchmarking in Homa Bay. We can have people from Bungoma doing benchmarking in Mombasa. Let us share knowledge. Let us share experiences such that after some time, I know it will take some little time, but in 5 years, in 10 years, we will have learned some very important lessons to take home from each other. And then we are able to achieve our economic goals as we have envisioned them in the 2030 and even plans that are coming beyond. So my final parting shot is this. As Kenyans, we are blessed in the sense that we have had peace for a very long time. We have had an economic growth that is, the trajectory has been just going up. Even in the East African region, we are the best. We have the highest GDP every other year. So let us take advantage of the resources that we have now. Let us take advantage of the knowledge that we have, the knowledge base, the political goodwill that we have, that we can plan ourselves. Let us save money so that we invest that money in infrastructure and social services like health, education for our children. And finally, we will have a population that is well advanced, that is well prepared for the job market, and not just kuandikwa kazi, but self-employment. Thank you.
Naitwa Rasco Konati na nashukuru kwa kupata nafasi hii nzuri kuongea kwa niaba ya watu wasiojiweza, watu wanaotoka katika sehemu tofauti tofauti za nchi hii ya Kenya. Kwanza ningechukua fursa hii kuishukuru sana serikali ya rais wetu na makamu wake jinsi walivyoshikilia na kuhakikisha kwamba uchumi unazidi kuimarika, kwa sababu mwanzoni hali haikuwa nzuri kama hivi. Tumepata tamaa ya kwamba mambo huenda yakawa mazuri na maskini kama mimi na wengine pale wakafaidika. Mahali ambapo kidogo natofautiana na serikali yetu hii nzuri ni mahali tunapoendelea na mpango huu wa kushughulikia pombe haramu. Pombe haramu ni sawa, lakini ziangaliwe ni haramu kwa kiwango gani na uharamu wake uko katika kiwango gani, kwa sababu wapo watu pale nje ambao kazi zao zinategemea upikaji wa pombe. Pombe ambayo labda inapikwa kupitia mawele, kupitia mahindi, kupitia wisho wa mahindi, kupitia mtama. Hiyo ile pombe aina ile naamini kwangu mimi kwamba haina madhara kwa binadamu, isipokuwa wale ambao wanachukua na kutia sumu pale ndani, inafaa wajulikane na hatua zinazofaa zichukuliwe dhidi ya wale watu, kwa sababu tukiangalia kila mpishi wa ile pombe ana familia, anafanya yale ili kukidhi mahitaji ya ile familia. Lazima watoto wao watapata chakula, wapate malazi, wapate mavazi na vitu vingine vya kimsingi pale. Sasa leo tukienda tukimwaga pombe ile haramu na hii ya huyu mpishi mwingine ambao si haramu, tunakuwa hatujamtendea haki yule. Alafu kwa sisi watu ambao tumezaliwa maeneo ya Western, labda pombe ya busaa imekuwa pale ni ishara ya utamaduni, hata kwenye sherehe zetu za kutoa mahari, kwa sababu mtoto wetu anaolewa ama mtoto amekuja kuolewa kwetu, lazima wazee waje wakae pale waendeleze hii sherehe. Hii sherehe mkitaka kuiondoa, mtuwekee mabia ambayo yanatoka katika utamaduni wa nchi nyingine, mtakuwa hamjatutendea haki. Kuna wengine ambao wametoka maeneo ya pwani. Maeneo ya pwani kuna miti ile inayoitwa minazi. Hii pombe inayotoka kwenye mnazi ni asili kabisa, ni kama machozi ya binadamu, hayajachanganywa na kemikali yoyote ile. Kwa hiyo endapo mtachukua hatua hii kwa nafasi hii kwenda kusimamisha ugemaji wa ile pombe, uchuruzi wa ile pombe, basi naamini mtakuwa mnafungia riziki za watu wengi nje ambao hamtaweza kuwalisha. Tuangalie mkazi wa pale pwani ambaye anatoka labda maeneo ya kama Chumani, maeneo ya kama Tezo, Kilifi, huko Rabai, Kambe.
Wale walipanda minazi, ile minazi ina manufaa mengi ikiwemo pombe. Minazi sasa mtakuwa nyinyi endapo mtapiga marufuku ugemaji wa pombe, uuzaji na utumiaji wa pombe hii ya mnazi, mtakuwa mnauharibu uchumi wa lile eneo, kwa sababu kule mahali kama kule kuko ni jangwani. Kwa hiyo mmea kama avocado naamini hauwezi ukamea vizuri. Watu wa kule wanategemea mmea mnazi ili wapate pombe, wapate fagio, wapate nazi, wapate hata makuti ya kuezekea nyumba zao. Kwa hiyo mtakuwa mnawavunja moyo wale ndugu zetu wa upande ule na mtakuwa hamjautendea haki. Lakini zaidi nashukuru myachukulie maanani haya tuliyoyasema, mtusaidie na mtuunganishe sisi tusiojiweza na sisi walemavu ili kuendeleza uwiano na ukaaji pamoja katika nchi hii yetu nzuri ya Kenya. Kwa hiyo nashukuru sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Sinduru Ten from Butula, mwana wa Ingo. First of all, I would like to thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency the President William Samoei Ruto. Actually now the country is heading in the right direction because tumeona bei ya vitu zimepungua. Mimi mwenyewe niko na duka. Sasa sukari tumefikisha sukari kilo moja imefika 130. Tunashukuru kwa sababu tumetoka mbali na naona hii Kenya tunaelekea mahali fulani. Ya pili, pia niko hapa na speaker wangu wa Bunge la Mwananchi. This is the only speaker of Bunge la Mwananchi in Kenya. And ako na maneno mazuri because we want to expand this Bunge la Mwananchi ifike mashinani, ambapo tukuwe na sub branches huko mashinani, tutakuwa tunawaeleza ile kitu tunafanya huku pia wafanye huku. Isikuwe ya kwamba unadanganya kwamba serikali is heading in a wrong direction, ili hali serikali iko in a good in the right direction. We want to say exactly what is happening in the country. So we want to join all the Bunge Mwananchi yenye tunataka kufomia kila sub county, na tukielekea mbele, I think Kenya itakuwa enlightened. Tutaonyesha mabunge nini wa bunge zetu, katiba ya Kenya vile inafanya, vile serikali ikifanya mbaya, sisi tutaambia wananchi serikali inafanya mbaya. Serikali ikifanya mzuri, tutaambia wananchi serikali inafanya mzuri. Opposition ikifanya mbaya, tutawaambia hapana, opposition inaharibu. Ifanya mzuri pia tutasema opposition iko sawa. Ya mwisho nataka kuongelea kuhusu siasa. Unajua hii siasa wanasema Wakristo wanasema kwamba wanapanga kurudi kwa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo unajua kurudi kwake hakuna mtu anajua. Lakini siasa ya Kenya ya mwaka 2032 2027 iko hapa, tunajua tarehe na tunajua pia na siku. Hatuwezi kosa kuipangia. Ninataka kumjibu, kuna rafiki yangu juzi amenijibu akaniambia ati Deputy President Mr. Riggy G hakuna pahali penye anaenda. Wacha nikuambie my friend. Unajua sisi watu wa UDA ni kujipanga, tulijipanga kitambo. Sasa hivi unajua sisi tulimalizana maneno ya 2027. 2027 ni mswaki, tulimaliza naye kabisa. We are planning 2032. And 2032 we know that our deputy party leader is Mr. Riggy G. Na Mr. Riggy G unaona vile anachapa kazi. Riggy G akipewa kazi, amepewa kazi ya kuorganize all the farmers. Ametumia all one month. Na Riggy G akafanya namna gani? Akawakusanya, wanapata mbolea. So Mr. Riggy G ni mtu mwenye anaelewa vile nchi inaenda. Sisi tunataka kumwambia Riggy G ajipange tu hapo nyuma tu kwa William Ruto pole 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 pole. Mimi najua William Ruto mtu mwenye ako smart. Na William Ruto ni mtu mwenye atakuja kutujenga sisi kama UDA. UDA niliwaambia UDA is going to rule this country for 100 years. Hiyo sio siri. Watu wananitusi mimi nikiongea, lakini mimi nawaambia ukweli. Mimi sijaipigia president mwenye anaanguka. Mimi sipigiangi, sibahatishangi. Nyota yangu imeanza kuniambia huyu Riggy G, because sasa wewe utasimamisha Riggy G na nini na Kalonzo. Angalia Mudavadi ni mtu wetu wa kutoka nini Western. Amepewa kazi. Unaona akishughulikia watu wake, unaona Riggy G ndio yule ako kwa kahawa, ako kwa majani chai, anaangalia vile wana. So Riggy G is the best candidate mwenye tutakuja kuweka wapi 2032. Tumwangalie hapo mama, unajua watu, kuna mheshimiwa rais alisema sasa UDA tunataka tukue na baba kama ni president, wakasema sasa Riggy G tu. Hapana, hatuongelee kuhusu 2027. President aliongelea kuhusu 2032 ambapo Riggy G akisimama hapo kama president, tutamtafutia mama hapo akuwe msukuma, kama ni huko ni Busia, Kama ni Coast, kama ni Wiper, at least akuwe mama. Na mimi wache niwaambie, nawaambia kila wakati, mara hii hii siasa ni ngumu. Sasa baba ndio tumemshughulikia, ndio yeye anaenda AU. Tumebaki sasa sisi wenyewe kupanga panga. Kalonzo, don't waste your time that you are uende kwa ballot unataka kuwa president ya 2032. Hiyo nayo is gone. It's gone, my friend. Tafuta tu kazi, kuja hapo nyuma ya William Ruto, at least afanye namna gani, anaweza kupatia hata ka envoy kadogo hapa hiyo, hata ka ambassador ufanye fanyia, because sisi tuko paka 2032 and beyond. Asanteni sana, tukutane kwa the next episode ambapo tutakutana na World Kenya. Sisi tunasema tuko pamoja, we want to walk the whole country to mobilize the Bunge la Mwananchi to be a best issues debate. Hatutaki maneno ya affiliates sijui nini nini. Sisi tuna accommodate watu wote wa UDA, wa ODM, wa chama gani, hata kama ni chama ni ya sufuria, but tukifika pale pa siasa tunaachia mtu, mtu anaenda wapi? Anaenda kwa chama yake. Asanteni sana.
Asante sana Bwana Riggy G, shughulikia wakulima wote wa mahindi, wote wa minazi, na hii pombe iangalie vizuri sana. Asante sana.